Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni Agasti tarehe 18 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba Dar es Salaam Yanga African yashtua Waarabu. Okay, tukiona kikosi Yanga hapo kikirive kutoka huko Morocco katika kuweza kujiandaa na msimu wa ligi kuu. Huko nako Simba Day msimu huu ni siku ya Simba, itafanyika Agasti tarehe 28 jijini Dar es Salaam, ambapo Simba ni shangwe ya miaka mitatu. Okay, fundi atua kempu. Okay, habari picha kama unavyoona hapo kwa hivi watani wa jadi wote wakiweza kujimwamba fai kuweza kushusha maplo kutoka kando mwa Tanzania na nchi mbalimbali. Mwana Spoti, tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, naweza kutujuza kwamba noma PSG kumpa Pogba pauni 5,000 kwa wiki. Okay, hiyo ni noma huko PSG, ambapo wenye mishahara mikubwa ya PSG hapa ikiwepo Lionel Messi, ikiwepo Neymar, ikiwepo Mbappe. Kwa hiyo list yote wenye mishahara mikubwa katika klabu ya PSG utaipata katika gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, katika kurasa zake za nyuma. Okay, mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba kundi la Taliban lilivyochukua nchi ndani ya siku 10. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 14. Mwananchi bado liendelea kutujuza kwamba Mramba atakumbukwa kwa mambo mengi. Huyo ni Mramba atakumbukwa kwa mambo mengi. Ni yapi? Ukizama mundani katika ukurasa wa 7 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Makabiliano ya polisi na wavuvi yaua mtu mmoja. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Ole Sabaya asomewa maelezo upya akana. Huyo ni Ole Sabaya asomewa maelezo upya pia akana. Akana nini? Ukizama ndani katika ukurasa wa 3 unaipata taarifa kindani zaidi. Hapa inasema kwamba chanjo ya ukimwi kuanza na watu 56. Hiyo ni chanjo ya ukimwi kuanza na watu 56. Naam, napendeza. Mnyukano waziri na Askofu Gwajima washika kasi. Huo ni mnyukano waziri na Askofu Gwajima washika kasi. Okay, ni ipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 5 unapata taarifa kiundani zaidi. Samia ataja mbinu mpya kuhusu vifo 19. Okay, naam. Mwananchi tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Simba yashusha kiungo naye beki afunguka. Afunguka vipi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Habari picha hapa live kutoka Morocco, hicho ni kikosi Yanga tukiona katika mazoezi, inasema kwamba vita mpya ya namba yaibuka Dar es Salaam Yanga African. Hiyo ni vita mpya ya namba, ina maana kwamba umeshusha mapro kibao kwa hiyo hapo kati sitakuwaje, nani atacheza na nani atabaki. Okay, napendeza. Tuachane na gazeti, twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba shaka wapinzani wajifunze zambi, demokrasia sio fujo. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 9. Okay, hapa sema serikali yashindwa kumvumilia Gwajima, waziri wa afya aagiza akamatwe, amtuhumu kuvuruga serikali, wizara vita ya korona akishindwa kuwasilisha ushahidi wa kisayansi, sheria kuchukua mkondo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Serikali yashindwa kumvumilia Gwajima. Okay, uteuzi mpya Pro Ole Gabrieli apelekwa mahakamani. Okay, uteuzi mpya Pro Ole Gabrieli apelekwa mahakamani. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Samia aipa mbinu Sadiki, agusia ushauri wa JPM. Huyo ni Rais Samia.
Aipa mbinu Sadiki, agusia ushauri wa JPM. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Idris Surutani afutiwa kesi. Okay, huko nako wanajangwani wanasemaje? Yanga waanza kuwawinda Rivers United ya Nigeria. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African kuwinda River United ya uko nchini Nigeria. Twaha Kiduku naye Dullah Mbabe wawagawa mashabiki wa ngumi, au ni wana masumbwi kabisa hapa Tanzania. Twaha Kiduku naye Dullah Mbabe wawagawa mashabiki wa ngumi. Okay, zama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba jina la Sabaya laibua mvutano kisheria kotini. Aha, naam. Vigogo Bandari watimuliwa na bunge. Vigogo Bandari watimuliwa na bunge. Askofu Gwajima naye matatani. Hiyo ni waziri aagiza polisi wamkamate. Kisa nini? Ukipata hiyo taarifa kiundani zaidi katika ukurasa wa pili unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Naam, nasema Samia aomba teknolojia ya utengenezaji chanjo corona. Samia aomba teknolojia ya utengenezaji chanjo ya corona. Okay. Nipashe kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa naanza kujuza kwamba joto kali la itiburia Yanga Sports Club huko Morocco. Naye Nambi alazimika kubadili programu ya mazoezi Aucho Bangala wa wasili. Lakini nini? Taarifa ya kiundani zaidi utapata katika gazeti lako ila Nipashe upande wa michezo na burudani. Okay, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba gharama kurasimisha eneo sasa ni shilingi 130,000. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 3. Samia atoa mwelekeo janga la corona. Sadiki ataka athari za kiuchumi zitumike kama fursa. Naam, huyo ni Samia atoa mwelekezo janga la corona Sadiki. Okay, Profesa Ole Gabriel kuongoza mahakama. Huyo ni Profesa Ole Gabriel kuongoza mahakama. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Sabaya na wenzake wasomewa mashtaka upya. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Sabaya na wenzake wasomewa mashtaka upya. Wakuu wa Sadiki wasifu kubadili uongozi kwa amani. Hao ni wakuu wa Sadiki wasifu kubadili uongozi kwa amani. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Nancy Sumari amwenzi Samia kwa kitabu. Huyo ni Nancy Sumari amwenzi Samia kwa kitabu. Okay, kwa kaandika utunzi wake katika kumuenzi Samia. Okay, Bashungwa naye azipa tahadhari Simba, Yanga na Azam. Huyo ni Bashungwa azipa tahadhari Simba, Yanga na Adhabu. Matola naye amwagia sifa beki mpya. Huyo ni Selemani Matola amwagia beki mpya. Hizo sifa ni zipi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Yanga nao nasemaje? Usajili wetu umejitosheleza. Hiyo ni klabu ya wananchi kutoka kule Jangwani, Dar es Salaam, Yanga African nao wameweza kujimwambafai hapa kwamba usajili wetu umejitosheleza. Okay, yetu macho. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Askofu Gwajima kitanzini. Hiyo ni msimamo wake kuhusu chanjo ya COVID-19 wa Mponza. Waziri aagiza jeshi la polisi na TAKUKURU kumkamata na kumuhoji ili adhibitishe kauli zake. Naam, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Rais Samia azitaka nchi za Sadiki kutumikia wananchi wake. Amteua jaji mkuu mstaafu Chande mkuu wa chuo kikuu cha ardhi. Okay, naam. Kwa hiyo Rais Samia azitaka nchi za Sadiki kutumikia wananchi wake. Naam, Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Shilole Shishi Baby, nikate utumbo au nikapigike gym. Okay, naam. Usajili Coastal Union kiza kinene. Usajili Coastal Union kiza kinene. Katika habari picha hapa tukiona Au mashabiki wa Coastal Union. Okay, kama Simba yamtambulisha mwingine kutoka Kagera Sugar. Hiyo ni klabu ya Simba Sports Club yamtambulisha huyo striker mwingine kutoka Kagera Sugar. Yanga nao yavunja kamati zake zote. Hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Yanga African yavunja kamati zake zote. Twende gazeti la Daily News Sports, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Coast Street Observe Club Wrestling. Okay, FDL turns champion SDL to goes as first Rigi. Yanga's pre-season camp in Rabat Stars. Daily News when we turn it back in sports natujuza kwamba Coast Strike Observe Club Wrestling. Naam, okay. Tuje na gazeti, tuende gazeti la The Citizen. The Citizen kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba positive reception for first ever Islamic bonds. Okay, analysis Chadema polls now warms Wolsoms. Okay, HIV versus trials set as commerce. Okay, Mramba lose in Tanzania economic history. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, ikiwa ni Agasti tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka ni 2021. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa za habari za magazeti ya hususan kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Mubashara kabisa nakuletea hivi vichwa vya habari hapa hapa Ngosha TV. Basi nawatakieni siku njema na tulivu, asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.